Mheshimiwa Shamata ameyasema hayo wakati alipokuwa akizindua kituo cha elimu ya vitendo kwa wakulima AgriConnect huko Kangagani, Pemba. Mheshimiwa Shamata amewataka wakulima kukitumia kilimo hicho kwa kupata elimu ili waweze kubadili mwelekeo wa kilimo na kulima kilimo chenye tija huku wakipata chakula cha uhakika.
Kwamba Waswahili wanasema kwamba ukiona vinaelea vimeundwa, na uundaji wakubwa ni viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya kuona kwamba washirika wetu wa maendeleo wanafanya kazi bega kwa bega na serikali kwa kushirikiana kuyatekeleza yale yote ambayo tumewaahidi wananchi katika maeneo mbalimbali yaende kutekelezeka. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Kilimo, wananchi wenzangu wa maeneo ya Kangagani, tunakuwa na miradi mingi, tumekuwa na washirika wa mbalimbali wengi, na tumefanya miradi mbalimbali kabla ya utawala huu wa awamu ya 8 na hata utawala wa awamu ya 7. Lakini ukifanya assessment, kwa maana ukiangalia ufanisi, maanake bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Jambo ambalo kulikuwa na miradi mingi imetekelezwa lakini haikuleta tija. Tumekuja kivingine, serikali imetuelekeza namna gani bora kutekeleza miradi kwa wakati wa sasa.
Akizungumza katika hafla hiyo, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu amewataka wakulima kufuata maelekezo wanayopewa na wataalamu wa kilimo kwa lengo la kuimarisha kilimo chao pamoja na kulima kilimo kinachoendana na wakati.
Endapo tutakubali ushauri, endapo tutakubali ile kazi ambayo tunaiamini kuifanya. Na ndugu zangu, mimi nataka niwaambie jambo moja. Kilimo ambacho kipo hapa leo hii kitaweza kututoa katika maisha yetu. Kulikuwa na wenzetu ambao waliweza kulima kilimo hichi cha cabbage, lakini hawakuweza kufanikiwa kwa sababu kilimo chao hakikuweza makebeji yale kujifunga. Lakini leo tumemuuliza mtaalamu mbele yako, amesema hakuna tatizo, utaratibu ni kufuata utaalamu. Kwa hiyo ndugu zangu, utaalamu unaoelekezwa hapa ni bora tukaufuata, kwa sababu tija yake ni kupata kilimo bora ambacho kitaweza kutupatia masoko.
Naye mkurugenzi Trias Afrika Mashariki Bibi Anna Constantine amesema wameona ipo haja ya kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutoa elimu kwa wakulima ili kuwakuza kwa kilimo kwa lengo la kuwainua hali zao kiuchumi.
Tatu, ningependa kuwashukuru wakulima wote pamoja na wanawake na vijana ambao wametumia hiyo fursa na wataendelea kuitumia ya kuboresha shamba lao na kufanya kazi ya kulima na biashara.